Auliza hapa, mtu hakuswali, ilikuwa mtu hakushika swala. Hili swala hili tuko wingi, basi tu tustiriane. Na siangalie ukaona na kuangalia wewe kwamba ni wewe. Lazima niangalie mahala maalum, siwezi kuyatoa mato kwa wote. Au nitafunga mato. Fulani alikuwa haswali. Sasa amerudi kwa Mungu Mola wake. Sasa zile swala zimekula kwake? Yaani je, zile swala basi imesamehewa? Kwa ufupi, mtu hakuswali tu, yeye hakuswali, alikuwa amepotea. Sasa amerudi kwa Mungu. Je, zile swala hukumu yake mvipi? Natamani huyu mwenye kuuliza angekuwa kwa hapa, nikamuuliza swala moja. Ulikuwa mtu kupa senti kisha hakupi tena, sasa ameamua basi zile senti asikupe tena. Ha? Si siku zimekwisha? Maana yake kama alikuwa mbakufa ungekuwa umeshakufa, si ndio? Mwambia bana, kama ziko nipa. Jamaa, swala si jukumu. Muko lugha yangu hapa? Swala si jukumu, ni nini? Ni nafasi. Swala si jukumu, ni nafasi. Yaani kwa lugha nyepesi, swala ni opportunity. Mwenyezi Mungu amekupa wewe nafasi ya kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka kuonana na mimi utaonana na mimi, lakini sasa mimi Mola wangu nitazungumza naye vipi? Yeye akanambia namna ya kuzungumza na mimi, mimi nimekuwekea swala. Ndio nafasi peke yake ya wewe kuweza kuzungumza naye. Ni nafasi ametupa sisi. Sasa ni wewe umeikosa ile nafasi. Hebu kuwa mkweli, sio hapa. Wewe una hamu ya kuonana na kiongozi ule ambao kwako wewe ni kiongozi muhimu. Kila mmoja ana kiongozi wake, mwa dini, mwa dunia. Wewe jaza wewe mwenyewe. Hukupata, umetoka na tukutuku, umetoka na gari, jamu imekuingia, umebanika mpaka masaa yamekwisha, utalani barabara siku hiyo, utalani kila kitu, hukupata kwenda kuonana naye. Sawa? Lakini una hakika lau kwamba ukimuelezea kwamba nilikuwa sikupata, atakwambia basi njoo. Utaiacha nafasi kama ile? Kwa nini? Waona kwako wewe ni nini ile? Ni golden chance kwako wewe. Huoni ukikosa swala umekosa golden chance? Ha? Huoni wewe unapokosa kuswali umekosa golden chance? Tuko itakapokuwa katika vifua vyetu swala ni golden chance, hatutauliza je, nafaa kulipa? Naam.